Yanga wana first 11 ni bora sana, lakini nje hawana game changer mzuri. Sio, unaelewa vizuri? Kwa wanachokifanya Yanga ni kufanya do or die, kuimaliza mechi dakika 20 za mwanzo. Ndio kitu wanachofanya tu. Wewe angalia pressure Simba atakopigwa leo kipindi cha kwanza.
Tunaona ni leo anafungwa.
Yanga kishakosa matokeo kipindi cha kwanza, Simba anaimaliza mechi.
Hamna, Yanga hata kipindi cha pili nafunga babu.
Nakwambia sasa hivi Simba Yanga hawana game changer.
Yanga sasa hivi haina msimu.
Mimi nawaambia hivi, ongeeni malizeni.
Tupo.
Ongeeni.
Mimi sijamuona pale mlinzi wa Simba yule Toure pamoja na Rushine wanaweza kumkabili Okelo na Pacome kwa dakika 90 asiwafunge.
Hamna kweli.
Rushine atapambana lakini hawezi, huyu hawezi mwenyewe.
Hawezi mwenyewe, hana backup.
Anaweza akapigwa pressure leo mapema mapema. Akatoka
Ile pressure za mlopigwa ile.
Afutoka yuko cha msaidizi amekuja sasa hivi Yanga ina
Mimi ninachojua kitakachomuumiza Simba ni Kobisi. Hamna kingine.
Kabisa.
Baba yule akipigwa
Magoli ya kipumbavu, magoli ya kipumbavu, atapiga magoli ya kipumbavu.
Tukinyooka hivi.
Kobisi yule apigiwa on target za kutosha yule.
Yote kwa yote, msemaji wa mwisho ni dakika 90. Kwa sababu watu tunaweza tukabishana wewe, Eva akatoka Yanga, akatoka Simba.
Nachoka mama mimi, nachoka mimi, nachoka mimi.
Lakini possibility ya kushinda leo ni nani? 10,000 tunakula tuli.
Ila mwenye possibility kubwa mimi nawahakikishia leo ni Simba.
Nimepata 5,000 ambayo yani, nimepata 5,000 ambayo yani huwezi amini, yani nimepata 5,000 ambayo nitakuwa nimekaa tu.
Unashangaa huyu. Unashangaa
Wewe Saidi unasemaje wewe?
Sina neno. Nasubiri nasubiri na nani yangu.
Mpaka kama Simba wamejikatia tamaa jamani.
Mwijaki yuko nani?
Eh? Simba wamejikatia.
Wewe, yani wewe mmejikatia tamaa kwa mnabaruzwa.
Kwani mimi ni nani?
Eh, wewe si shabiki.
Ah, mimi natangaza mechi. Mimi sio shabiki.
Unatangaza mechi.
Huwezi amini.
Maoni yako?
Maoni yangu ni moja ya mechi nzuri sana.
Yanga Hizi mechi mbili.
Nzuri sana.
Wampige mtu nje ndani.
Nani anapigwa nje ndani?
Ah, leo game ni 50-50.
Mwenyewe naiona hiyo.
Makelele yataanza huko mtaani.
Leo ni 50.
Kabisa. Hata engineer na hizi anawaambia "See,
50. Hii ni dabi lakini.
Ah, ndio.
tunataka mechi mbili.
Ulaya kwa ajili ya hii
Eh.
Itakacho leo ni 50-50. Lakini lazima mtu achukue kombe.
Hapo nasikia mwanangu bomba kaeka B.
Wewe hata kama itakuwa draw
Nani?
Yes.
matuta.
B.
B moja.
Yanga ishinde hii leo.
Matuta.
Fieni uwanjani.
Kwa hiyo 50-50.
Bilioni 1 Bilioni 1 za msemaji.
Wewe fikiria bingwa wa mashindano ni milioni 150, lakini mbona mtu kapewa B?
GSM au wameweka B.
Muue. Fieni uwanjani hapo huyu afe.
Ah, moja eka.
Wakifa uwanjani.
Eh? Sasa mo hapo sasa ataweka 200 300 kaka wazo Milioni mtu kapewa B.
Moja eka. Milioni.
B ukichukua na wale benchi la ufundi wote kugawana wakose 30 30. Wewe mchezaji unafia hapo.
Alafu pia kwa mfano mtu atapoteza mechi ya leo ana possibility kubwa kupoteza mechi ijayo. Ukweli uongo?
Kweli.
Eh, yaani mtu yoyote kama ni akapoteza leo anaingia kwa
Akifungwa mtu leo ana nafasi ya asilimia 90 kufungwa mechi ya tarehe 3.
Tarehe 3 wanapotea. Kabisa. Na atakoshinda leo ndio hivyo hivyo kinyume chake.
Na uzuri mechi ya tarehe 3 kuna kule uwanja hamna cha kuchimbia pale, huwezi kuchimbia kitu.
Eh, hata leo hawachimbi.
Uwanja wa jeshi ule hamna kuchimbia kitu.
Hamna kuchimbia nani vitambaa vya
Dabi ya tarehe 3 uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo hakuna access ya kuchimbia kitu pale.
5,000 tumeila.
Asubuhi ukifika wanajeshi wanafanya mazoezi, jioni wanafanya mazoezi, una sehemu ya kuchimbia kitu.
Tuweke 10.
Hapo unaingia na nguvu yako na Mungu wako.
Unajifanya umezimia uwanjani.
Tuweke 10. Tuweke.
Tena
Ngoja mimi najiamini sana.